Kama tulivyosikia, ratiba yako ni ya kuja kuona mradi wa maji. Mradi umeukuta na toka uanze huu ni mwaka wa tatu, lakini la kusikitisha hayo maji mpaka sasa hayapo. Mheshimiwa Mbunge, tuna changamoto ya barabara kutoka Minalani hadi hapa kijijini. Tunafikiri kwa macho umeona. Kila siku tunaambiwa pesa imeingizwa, lakini bado tandawili kwetu. Tunaomba Mheshimiwa Mbunge, fuatilia hili tupate ukweli upo wapi.
Tulipokea fedha kwa ajili ya mradi wa maji huu kutoka kwenye ofisi ya mbunge. Fedha awali tulipokea milioni 19 ambayo hii ilifikia hapo tulipofikia. Mkanganyiko wa hii fedha kabla sijawa mwenyekiti sielewi ilikuwaje huko nyuma ili isitoshe. Lakini sio shida sana, badala ya kupita mimi nadhani tukaendelea kuja kukuomba wewe wakati uko madarakani. Ukatuletea fedha milioni 3 ambayo imefikia hapa tulipofikia, yenyewe bado yuko benki. Tukaona hii fedha haitutoshi, tulichokamua sasa kuomba TUWASA tusaidie. TUWASA akatuambia kwamba nendeni kwanza mkakae kwanza mkutano, wananchi wote waridhie hili ili na sisi tuone jinsi gani tunawasaidia.
Wananchi wanataka maji, wanachotaka wao wayaone maji. Kwa hiyo ni vizuri tuhakikishe michakato inakwenda upesi, wananchi wayaone maji. Sidhani kama wananchi watakubali tena maelezo, kwa sababu mradi ni wa muda mrefu. Kwa mimi nakubaliana na mpango wenu wenzetu wa TUWASA kwamba tuharakishe hapa, tuweke miundombinu itayowezesha maji yatoke, alafu miundombinu mingine itafuatia kama jitihada za kiserikali zitafanikiwa, kama ambavyo tunapambana ili kupata miundombinu kamili ambayo itahusisha pia usambazaji wa maji kijijini. Hiyo ni hatua itayofuata. Tukubaliane katika kipindi kifupi kijacho, hapa watu wanataka kuyaona maji, au sio jamani? Sasa mimi nataka kuhoji kitaalamu, wenzetu wa TUWASA, fedha mkiipata ndani ya wiki hii, maana mimi nikitoka hapa ni kusukuma michakato hii kutoka akaunti ya kijiji kwenda TUWASA, hela kupatikana ndani ya wiki. Mkiipata hii project inahitaji muda gani kitaalamu?
Ndani ya wiki 3.
Sio mbali huko.
Ni hivyo kwa sababu huu mnara unahitaji kufunika pale juu. Kwa kufunika pale juu zege kuna issue ya kumwagilia, kwa hiyo mpaka ile ikakamae kidogo ndio ili tuweze kuweka tank, sim tank pale juu. Kwa hiyo tutahitaji muda kidogo.
Mmemsikia mtaalamu anasema kama fedha wanaipata mapema katika kipindi kisichozidi wiki moja kutoka sasa, wao katika kipindi kisichozidi wiki 3, yani ndani ya wiki 3 huu mradi utakuwa umefanya nini? Umekamilika na maji mnayaona. Mmemsikia? Mpo tayari kusubiri kwa hizo wiki 3? Kwa sababu mmesubiri kwa muda mrefu kuyaona maji. Mimi nimetaka serikali ya kijiji, wataalamu wetu TUWASA na mimi mwakilishi wenu na nyinyi wananchi wote kwa pamoja tuyasikie maelekezo yanayofanana. Wiki hizi tatu. Baada ya wiki 3 tunakuja kuulizana maji yako wapi. TUWASA utetezi wao pekee tutaukubali ni kama fedha hazikuingia kwa wakati, yani hawajapata fedha. Na mimi naamini kwamba mtaharakisha fedha ziende wapi? TUWASA, ili maji hapa yatoke, na ndio itakuwa furaha ya wananchi, au sio jamani? Hilo tumekubaliana eh?
Mheshimiwa Mbunge Ado Shaibu Ado, shule ya msingi Cheleweni imechoka, nyumba za walimu ni shida.
Hali ya mambo nimejionea, kuna uhaba mkubwa sana wa madawati na watoto wetu wengi sana wanakaa chini. Hali ya madarasa ina uchakavu mkubwa sana. Hayo yote nimejionea kwa macho. Badala ya kuwa mtu wa kulaumu peke yake, mimi nimeamua pia niwe ni sehemu ya kutatua matatizo. Katika mfuko wa jimbo uliopita tulikubaliana milioni 20 Mbunge awe anatengeneza madawati, na tumesema mpango huo utaendelea, sio kwa kusubiri mfuko wa jimbo peke yake, kutafuta na wadau wengine wa maendeleo ili kuhakikisha katika miaka 5 hii hakuna mtoto anayekaa chini. Ni aibu kwa jamii yetu ambayo ina misitu mingi kama hivi kuwa na watoto wanakaa chini. Kwa hiyo ile hali mimi nimeichukua. Lile la madawati nitapambana kwa sababu limekaribia kunitoa machozi. Nitapambana kadiri ya uwezo ili kutoa mchango wangu wa madawati kadiri itavyowezekana ili kupunguza ukubwa wa tatizo pale. Hiyo ni ahadi naitoa mbele yenu na mtakuwa mnaanza kuona utekelezaji. Juu ya majengo, kazi yetu ni kuibana halmashauri na serikali kuu ili mpate miradi ya kutosha ya madarasa. Kwa kweli madarasa mengi yanastahili kubomolewa pale. Ile shule inaonekana kabisa ni kongwe, inahitaji madarasa mapya. Hayo ni mapambano ambayo tutapambana na mtaona utekelezaji wake.
Ujenzi wa nyumba ya mganga zahanati ya Cheleweni ina muda wa miaka 3, imeishia kwenye msingi. Mheshimiwa Mbunge Ado Shaibu Ado, sisi kama wananchi wa Cheleweni tunaomba msaada wako.
Nimekuja kuona hali halisi mimi mwenyewe na nimeziona jitihada za wananchi, nimeziona pia jitihada za uongozi uliopita. Kauli ninayoitoa mimi, nitakuwa moja ya wadau, nitatupia jicho kwa karibu sana ujenzi huu, kushikamana na nyinyi bega kwa bega mpaka ukamilike. Na mimi nitawashikeni mkono kuhakikisha ujenzi huu unaendelea. Ahadi zangu ni mbili. Ahadi ya kwanza, nitatoa mchango wangu mimi wa mfukoni, sio mfuko wa jimbo, wangu, hela ya mfukoni, shilingi milioni 1 natoa mimi mfukoni kama mwananchi, au sio jamani? Shilingi ngapi? Maagizo yangu, fedha hiyo iingizwe kununua simenti, kumalizia ile mifuko 700 na kufyatua tofali nyingine. Mmenielewa hapo? Nimeeleweka hapo? Hiyo hela itoke leo leo. La pili, uongozi wa kijiji mkae kikao, halmashauri ya kijiji muandikie Katani wa DC kwamba maombi yenu kwa mfuko wa jimbo mnataka msaada wa ili jambo hili nalo lije mapema kwa barua, ili mara nyingi kufikia mwezi wa 12 zile fedha kwa kawaida huwa zinafanya nini? Zinaingia. Zikiingia pia tutasema hatutoishia kwamba tumetoa milioni 1, tutakaa, tutashauriana, tutaongezea hela tena. Maana yake ngoma itakuwa inazidi kufanya nini? Kuinuka inuka. Hii goma hili tuendelee nalo hili, ikiwezekana mwaka huu tulifikishe kwenye linta hili kwa jitihada zetu wenyewe, au sio jamani? Likishafika pale ndio tutawakaba vizuri kwa serikalini kwamba kuna boma kule la nyumba ya mganga liko pale Cheleweni, mbunge kajikamua, wananchi wamejikamua, limefika kwenye linta, nyinyi malizieni. Hapo itakuwa ni rahisi, kwa sababu ni sera ya serikali kwamba kwa maboma ambayo yamefika mbali, wao wanakuja wanafanya nini? Wanamalizia.
Kero za wafugaji wamekwisha anza kutushambulia pia. Kwa sasa amani zetu ni ndogo.
Hili tusipokuwa makini, hali itazidi kuwa mbaya sana. Visa vya kuchinjana vimerudi tena Tunduru. Haiwezekani kuvumilia watu wachinjwe kama kuku, haiwezekani.
Lazima tubadilishe hali hii, lazima tubadilishe hali hii tupate tiba yake, na tiba yake ni sheria isimamiwe.